Bana, mashabiki na wadau wa muziki wameweza bwana kumvaa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wakidai ya kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote ambayo yanayoendelea sasa hivi kati ya Diamondplatnumz kurushiana maneno na msanii wake wa zamani tukimfahamu kwa jina la Mbosso Khan. Sasa wadau na wapenzi wa muziki na mashabiki wa Mbosso Khan ameweza kumvaa pale Baba Levo baada ya kuposti posti yake ya mwisho kwenye comment pale, watu wameonekana kwenda kinyume na Baba Levo kwa kudai ya kwamba yeye ndio chanzo cha huu ugomvi na marumbano yanayoendelea kati ya Diamondplatnumz pamoja na Mbosso, wakidai ya kwamba Mbosso anamheshimu sana Diamondplatnumz, hajawahi kufikiria hata siku moja kuja kumvunjia heshima kama kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi. Tunakumbuka ya kwamba ili vuguvugu la moto lilianzia baada tu ya Baba Levo kuweza kuposti video ikimuonesha Diamondplatnumz pamoja na Mbosso wakiwa kwenye studio za S2 Kids, Mbosso akiwa akirekodi wimbo wake wa Power. Tukaona Diamond naye akiwa akishiriki kuweka ushauri na baadhi ya melody. Yeye Baba Levo aliweza kuweka video ile na kuweka ujumbe ya kwamba kumbe Diamond amehusika na kutengeneza kwa hii wimbo wa Power. Sasa baada ya maneno hayo bwana Mbosso aliweza kupata interview na kuweza kuulizwa, akasema yeye hana shida hata kidogo, labda shida hiko kwa Baba Levo yeye mwenyewe. Mambo yakaanza kuwa si mambo baada tu ya interview hiyo ambayo Mbosso aliweza kuifanya. Sasa mashabiki wanachokidai kwenye hizi comment, ukitizama vizuri ni kwamba Mbosso hana shida, shida anayo Baba Levo ambaye yeye ndio sosi chanzo cha haya mambo yote ambayo yanayoendelea, wakidai ya kwamba Mbosso aliishi vizuri sana na Diamondplatnumz wakati yuko pale katika record label ya Wasafi ama WCB. Sawa, yote kwa yote, weka hapo comment yako ujumbe kuhusiana na hichi ambacho wanachokidai wadau ya kwamba Baba Levo ndiyo chanzo cha haya yote ambayo Mbosso anapitia na bosi wake wa zamani Nasib Abdul Diamondplatnumz kwa ugomvi ambao unaoendelea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote za kiburudani na za kimichezo. Mpaka pale baadaye, bye bye.